Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji wangu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya wasaa huu aliotupa. Tunaendelea na kipindi chetu cha uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Na tumejifunza mengi tangu mwaka ulipoanza, tukiendelea kuangazia juu ya maombi, kwa sababu tumegundua ya kwamba pasipo maombi hakuna jinsi ambavyo tunaweza tukavua nafsi. Pasipo maombi. Kwa nini ni lazima maombi? Ni kwa sababu nafsi zote ambazo hazijamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, roho zote ambazo bado hazijafanya maamuzi kukaa upande wa Mungu zimeshikiliwa na adui. Zimeshikiliwa na adui. Na kwa hiyo kuvua nafsi ni kumnyang'anya shetani mateka. Kuvua nafsi ni kumnyang'anya shetani mateka. Na ili uweze kumnyang'anya shetani mateka, ni lazima uwe na maombi ya kina. Ni lazima uwe na maombi ya kina. Na ndio maana tumejifunza sana ya kwamba mambo yote ya kiungu yanamilikiwa na maombi, yanatendwa katika maombi. Ni lazima kwanza uteke katika ufalme wa roho, katika ufalme wa roho ndipo uweze kukusanya mateka. Maana yake katika maombi unahakikisha ya kwamba watu wanaokoka katika maombi yako, kabla ya kuwaendea na kuwashuhudia tayari unakuwa umekwisha kuwateka. Kwa hiyo ni lazima tuombe ili tuweze kuvua roho. Kwa hiyo tumejifunza umuhimu wa maombi, tumejifunza nafasi ya maombi katika kuvua, katika kuleta mavuno, tumejifunza nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi ya kuvua nafsi. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi ya kuvua nafsi. Tumejifunza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu aweza kutuongoza na kutusaidia kuomba ili tuweze kuvua nafsi, ili tuweze kuleta mavuno. Na tukaona jinsi ambavyo tumeagizwa twende ulimwenguni pote katika miji na vijiji, tuihubiri Injili, tuihubiri Injili, tuihubiri Injili. Kwa hiyo kama tunatakiwa twende katika miji na katika vijiji, katika nchi na ulimwenguni pote, kunahitajika maombi ya kina kwanza, ili Mungu ainue watendakazi, ili Mungu aweke utayari ndani ya mwanamke na mwanaume na wachukue hatua. Wakati mwingine Mungu anasema na watu, wakati mwingine watu wanasikia sauti ya Mungu na wanakuwa tayari kwenda, lakini kuchukua hatua na kutoka kwenda limekuwa ni tatizo kubwa katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo sasa tunaendelea kujifunza juu ya mavuno. Tufanyeje tuweze kuvua nafsi? Tufanyeje tuweze kuvua nafsi? Kipindi kilichopita tuliongea sana jinsi ya kuweza kuvua nafsi, na nimeshuhudia katika maisha yangu binafsi jinsi ambavyo nimejihusisha na kuvua nafsi tangu Yesu aliponiokoa mwaka ule wa 1978. Na ninamshukuru Mungu ya kwamba mzigo ule wa kuvua nafsi bado ungalipo ndani yangu, na sasa si kuvua nafsi tu, lakini ninasukumwa kufundisha jinsi ambavyo kila mtu ana wajibu wa kuvua nafsi na jinsi gani tunaweza kuvua nafsi. Nilisema kipindi kilichopita ya kwamba kuna mambo ya msingi kama matano ya kuyaangalia, na tuliweza kuyaangazia kwa haraka, ya kwamba lazima kwanza ujitambue. Wewe ambaye umeokoka ni lazima ujitambue. Kujitambua ni kujitambua ya kwamba mimi nimeokoka, na kama nimeokoka nina agizo kuu ambalo linanilazimu, linanisisitiza, linanisukuma ya kwamba nina wajibu wa kuvua nafsi. Mtu yote aliyeokoka na akagundua ya kwamba atadaiwa roho za watu ni mtu ambaye amejitambua. Neno la pili ni kujitoa. Kujitoa. Tulisoma katika Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, na hiyo ndiyo ibada yenye maana. Na wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe, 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 mgeuzwe. Pasipo kugeuka hakuna jinsi unaweza kujua mapenzi ya Mungu. Hakuna jinsi unaweza kujua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwanza ni lazima ujitoe. Ukishajitoa kwamba sasa lazima nijitoe kwa huyu Mungu, ninawajibika kumtumikia, ameniokoa ili niifanye kazi yake, na kazi iliyo kubwa ambayo Mungu aliwaokoa watu ni ili wamzalie matunda au ili wawalete wengine kwa Kristo. Sasa ukishajitoa lazima ugeuke. Ugeuke, ujue mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Ujue mapenzi ya Mungu katika maisha yako, na kisha uchukue hatua. Uchukue hatua, utoke. Nimesema hakuna kitu kilichoko karibu na moyo wa Mungu kama umisheni. Hakuna kitu kilichoko karibu na moyo wa Mungu kama kuvua nafsi. Na hata nilipokuwa ninafundisha juu ya maombi, nilisema mwisho wa maombi yetu ni lazima tuyaelekeze katika kuvua nafsi. Mpendwa msikilizaji, nisingependa kuendelea kufanya marudio maana tayari kipindi kilisharuka, lakini leo ninataka tuendelee. Na tunaendelea wapi? Tusome Yohana 9 mstari wa 4 na wa 5. Yohana 9 mstari wa 4 na wa 5.
Yohana 5 Yohana 9 mstari wa 5.
9 Wa 4 na wa 5.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndiyo. Biblia inasema imetupasa kuzitenda kazi zake yeye aliyenipeleka. Aliyenipeleka. Imenipasa kuleta mavuno ghalani mwa Mungu. Maadamu ni mchana, usiku waja ambapo sitaweza kufanya kazi. Na bado inasema muda tulipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Mungu amekuweka uangaze, watu wamuone Kristo kupitia wewe, watu wamuone Kristo ndani yako. Nimewekwa ili niangaze. Nitaangazaje? Ni kwa njia ya kuwashuhudia watu wengine habari njema, habari ya Injili, ili wamjie Kristo. Hiyo ndio kazi ya kwanza ambayo Mungu alituweka duniani. Hii ndio kazi ya kwanza ambayo Mungu alituokoa. Imetupasa kuvua nafsi maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kutenda kazi. Biblia inasema muda tulipo ulimwenguni sisi ni nuru ya ulimwengu. Ninataka tuyaangalie haya maandiko kwa kina kwa sababu yanahusika sana na habari ya kuvua nafsi. Maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mchana. Biblia inasema kazi hii ya kuvua nafsi inapaswa kufanyika mchana. Hebu tuangalie nini maana ya mchana. Mchana kuna mwanga, mchana kuna nuru. Mchana huwezi kwenda kwa kupapasa papasa. Mchana hatuwezi kwenda kwa kubahatisha. Tuna uhakika wa kile tunachokifanya. Lakini mchana kuna nguvu ya kiroho na ya kimwili. Mchana kuna nguvu ya ujana. Kwa hiyo tunapaswa kuwekeza mchana, alafu usiku tunatumia, si ndio? Tunapaswa kuwekeza mchana. Jamani, hata huku kwenye ufalme wa Mungu Tunatakiwa tuwekeze mchana na usiku hatuwezi kuwekeza. Mungu alipoumba hii dunia hii, aligawa usiku na mchana, na akaagiza kwamba mchana kukiwa na mwanga fanya kazi zako zote, usiku kuna giza lala usingizi. Ana maana usiku ni wakati wa kupumzika. Lakini ili mradi ni mchana, kila mtu anatakiwa kuchacharika apigane, apambane, ahakikishe ya kwamba anafanya kazi kwa bidii na anapata kitu cha kuweza kutumia usiku.
kabisa,
Kwa hiyo Mungu anaposema imetupasa kufanya kazi zake maadamu ni mchana, alikuwa na maana kubwa na upeo mkubwa. Roho Mtakatifu alipokuwa ananifundisha maneno haya nilishangaa. Akasema tunawekeza mchana, usiku tunatumia. Mimi nimefanya kazi muda wa kutosha, na ilipofika mchana wote niliutumia kufanya kazi. Tangu nikiwa kijana mdogo mpaka nikawa kijana mkubwa, mpaka ujana ukaisha ukaendelea, nilifanya kazi. Leo ninapumzika.
Unapumzika.
Kihalisia leo nikienda nikiomba ajira, hata ningekuwa na mavyeti mazuri, hakuna mtu anaweza kuniajiri. Hakuna mtu anaweza kumwajiri mtu usiku. Hakuna. Watu wote wanataka kuajiri watu mchana.
Jua la jioni.
Vijana wenye nguvu. Kule kwenye mkataba wetu wa kazi walikuwa wanasema kustaafu kwa lazima. Yaani unastaafu sio kwa kupenda.
Hapana.
Kuna miaka unaruhusiwa kustaafu kwa kupenda.
Kwa hiari.
Kwa hiari. Kwamba jamani, nipeni mafao yangu, mimi ninataka kupumzika. Lakini ukipitiliza hapo unastaafu kwa lazima. Maana yake ni usiku. Yaani wewe unaishi nyakati za usiku ambazo hakuna ofisi inaweza kuamini kufanya kazi na wewe.
Na wewe.
Lakini pia hata wewe mwenyewe unaangalia huu umri nilionao sio wa kuamshwa asubuhi asubuhi. Unaambiwa leo saa 1 njooni kazini, leo kutakuwa na kikao baada ya kazi. Ni mwili ambao sasa hauwezi kupelekeshwa. Kwa hiyo unaona ya kwamba tunatakiwa kuutumia mchana vizuri. Tunatakiwa kuutumia mchana vizuri. Unajua mchana unaweza kusoma. Kuna watu wanakuambia mimi ikifika usiku sioni.
Sioni.
Mimi namshukuru Mungu kwamba macho yangu hata usiku yanasoma Biblia.
Na hadi sasa hivi.
Yeah. Lakini wanasema ikifika usiku sioni. Yaani macho yanaweza kuona mchana, lakini usiku hata ukimwashia taa kuna mtu haoni.
Haoni.
Kwa hiyo unaona ya kwamba mchana kuna mwanga. Mchana kila kitu kinawezekana. Mchana kila kitu kinawezekana. Unaweza kusoma neno, una nguvu, unaweza kupiga magoti masaa hata 5, 6, 7. Huo unaitwa wakati wa mchana. Na wakati wa mchana unaweza kuweka akiba. Biblia inasema kila mtu mtaua aombe wakati unapopatikana. Wakati unapopatikana ina maana ni wakati una nguvu. Ina maana hata maombi tunatakiwa tuyawekeze wakati mchana. Kwa hiyo mchana kwa lugha nyingine ni wakati ambapo tuna nguvu. Tuna nguvu za kutosha, unaweza ukakimbizana na Injili. Na Yesu anasema imetupasa kuzitenda kazi zake yeye aliyetupeleka maadamu ni mchana. Hakuwa anaongea masaa 9, 10. Jua linaanza kuzama saa ngapi? Saa 11. Hakuwa anasema tangu saa 12 mpaka saa 12 jioni. Alikuwa anazungumza mchana wa kimwili, mchana wa kiroho, mchana wa nyakati na mchana wa majira. Uko umri wa ujana. Ule umri wa ujana ni umri ambao unatakiwa uwekeze katika maisha ya kawaida ya dunia hii, hata katika maisha ya kiroho. Kuwekeza manake lazima ufanye kazi, uweke akiba. Utakapokuwa mtu mzima sasa unakula ile akiba, maana hata nguvu ulizonazo hazikuruhusu kufanya kazi.
Ndio.
Sasa na katika mambo ya kiroho, muda mzuri ambao Mungu anauangalia anaposema tumtumikie Mungu maadamu ni mchana, ana maana leo ya mimi na wewe. Leo ya mimi na wewe. Tunayo siku ya leo.
Ya jana imekwisha kupita na wala haitakaa irudi milele. Haikuwahi kurudi na hata haitawahi kurudi, imekwisha kupita. Muda nilio nao, muda ulio nao ni leo. Hii ndio leo ambayo Mungu ametupatia mimi na wewe. Na leo tulionayo ndio hiyo ambayo Mungu anataka kuona ya kwamba tunatakiwa tulete mavuno ghalani mwake. Leo nilionao mimi na wewe ndio wakati ambao Mungu anatazamia tuweze kuvua nafsi, tuweze kuvua nafsi, tuwalete watu kwa Kristo. Kwa nini ninasema leo? Kesho hakuna mtu anajua. Kesho hakuna mtu anajua.
Kesho ni fumbo.
Ni fumbo. Ni fumbo kabisa ambalo limefumbwa. Hakuna mtu anayejua kwamba leo nikilala kesho ninaamka. Hakuna mtu anayejua baada ya masaa mawili, masaa matatu, saa moja naweza nikakutana na nini. Kwa hiyo unaona kwamba muda ulio nao wewe, muda nilio nao mimi ni leo. Maadamu nuru ipo, Mungu anatazamia kuona tunafanya kila linalowezekana tuhakikishe ya kwamba tunaweza kuzileta nafsi kwa Roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema mkumbuke muumba wako wakati wa ujana wako. Okay. Kumbe hata kuvua nafsi, Biblia inasema wakati wa ujana. Ujana ni nini? Mimi sihesabu maisha yaliyopita ukiwa haumjui Kristo. Ninahesabu tangu siku ile Mungu alipokuokoa kwa neema na kwa makusudi, alitazamia ya kwamba uweze kuleta mavuno ghalani mwake, uweze kuvua nafsi. Na akasema umkumbuke yeye wakati wa ujana. Mimi hapa bado ni kijana. Bado ni kijana kwa sababu ninaweza kusoma neno la Mungu, ninaweza kulielewa neno la Mungu, ninaweza kumuita Mungu akasikia na akatenda, ninaweza kusafiri kule na kule na kule, kila mahali ambapo Mungu ananiagiza, na ninaweza kufundisha na ninaweza kuwaleta watu kwa Kristo. Kama kuna kitu kinachoubariki moyo wangu leo ni kuona watu wengi wakimjia Kristo. Hakuna kitu kilichofurahisha moyo wangu kama ile ibada ya jana nilipoona watu 10 wanasema tunataka kuokoka. Tunataka kuokoka. Ninataka kuokoka. Nilirudi nyuma, ninataka kuokoka. Hii iliufurahisha moyo wangu, iliibariki moyo wangu, lakini Biblia inasema kulikuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi huyu mmoja.
Moja.
Sasa sisi tulikuwa nao 10 katika ibada. Lakini kila nikikaa ninasikia shuhuda. Tulikuwa Mpwapwa mwezi uliopita, mwezi wa 4 mwishoni. Mpaka leo kila wakipiga simu wanasema kila siku watu wanakuja kwa Kristo, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa. Wanasema jamani, mlifanya kazi kubwa, watu wanaendelea kuokoka, watu wanaendelea kuokoka. Siku hiyo yule mchungaji alinipigia simu ananiambia, mama, leo wameokoka watu 6. Ananiambia yale mafundisho mliofundisha mpaka leo yanaendelea na tunayaendeleza. Na anasema watu wanaendelea kuokoka. Lakini kitu kingine aliniambia yule mchungaji, alikuwa anaeleza alikuwa anamuombea mtu mmoja ambaye ni mshirika, yuko kanisani, lakini alikuja akamwambia mchungaji, ninataka uniombee sala ya toba. Unajua alistuka akarudi nyuma, akamwambia wewe, akaambia nimekuambia uniombee sala ya toba. Alipokuwa anamuombea sala ya toba, baadaye alianza kuvunja damu ya ukoo. Unajua kuna ile damu ya ukoo ambayo inabeba laana zote za ukoo. Usipojua jinsi ya kujitenganisha nayo, ile damu inabeba yale matambiko, makafara yaliyofanywa na wale mababu waliotutangulia, ambao Biblia inasema uovu Mungu analipiza mpaka kizazi cha 4. Unaona? Kwa hiyo alipokuwa anamtenganisha na ile laana, ile damu yenye laana, damu ya ukoo, Yule mtu alipiga kelele, na alipopiga kelele akasikia rohoni ya kwamba huyu mtu ana kitu. Akamuuliza, uko na nini? Akamwambia, sisi ni twins, sisi ni mapacha. Baba alipokuwa anafariki alitupa mfupa, mfupa wa mtu. Anasema tukawa tumekatiana nusu kwa nusu. Sasa baba yao alikuwa ni mganga. Kwa hiyo huo mfupa alikuwa anautumia katika mambo yake ya kuagua na mambo yake ya kishirikina. Kwa hiyo aliwapatia, na yule ameokoka, lakini bado ana ule mfupa aliokatiana na ndugu yake. Alipouleta akauchoma, yule mtu alifunguliwa. Alifunguliwa.
Amen.
Ninataka kusema nini? Hii kazi tunatakiwa tuifanye leo wakati tuna nguvu. Kuna wakati ambao hatutaweza kufanya kazi. Tutakuwa nguvu za kimwili zimetuishia. Paulo anasema moyo uradhi, lakini mwili ni dhaifu. Wakati upo ambao uzee utakuwa umekaribia. Sitaweza kwenda kule na kule hata kama ningelitamani. Kwa ili mradi leo Mungu amenipa leo, nina nguvu, ninaweza kuleta kuvua nafsi, ninaweza kuleta mavuno katika ghala ya Mungu. Mpendwa msikilizaji, ujana ni wakati una nguvu. Haumaanishi wewe ni miaka 18 mpaka 25 au 30, ni wakati una nguvu. Wakati una nguvu ndio wakati ambapo Mungu anakuangalia na anatamani ufanye kitu kwa ajili ya ufalme. Ujana ni wakati ambapo Mungu amekupa nafasi. Mungu amekupa nafasi. Hatujui leo kesho kutazaliwa lini, kutazaliwa nini. Kuna nchi ambazo injili hairuhusiwi. Kuna nchi ambazo Biblia hairuhusiwi. Yaani wewe ukionekana na Biblia, yani uhesabu kufa. Lakini sisi leo ni mchana.
Mchana.
Tanzania ya kwetu leo ni mchana.
Tena mchana kweupe.
Mchana kweupe. Tuna uhuru wa kuhubiri injili kokote. Bado hakuna mtu anayetuzuia. Huu tunauita mchana. Biblia inasema kuna nyakati ambazo tutatamani na hatutaweza. Ninakumbuka nilipokuwa msichana nilimwambia Mungu, mimi ninataka nikutumikie kwanza, maana sijui huko mbele kama nitaweza kukutumikia. Ninakumbuka nilikuwa nafanya kazi ambayo huwezi kuomba ruhusa. Hata likizo ilifika mahali unapimiwa likizo, unaambiwa siku 14, unapewa likizo ya siku 14. Hiyo likizo ndio igawe mambo yote ya mwaka mzima ambayo unatakiwa kuyafanya. Jamaa ambao wamepatikana na matatizo ambao ulitakiwa kwenda kuwatia moyo, na hiyo siku 14 ugawane upate na kumtumikia Mungu. Wakati huo mimi nilikuwa nauita usiku. Leo kwangu ni mchana, kwa sababu niko huru, nina muda, nina nafasi, nina nguvu, ninaweza kumtumikia Mungu. Wakati wa usiku ni nyakati za giza, hakuna mwanga, ni usiku, hakuna nguvu, ni uzee, mwili ni dhaifu, kuna magonjwa, kuna kuchoka, tumaini ni kidogo. Hizo tunaziita siku zilizo mbaya. Siku zilizo mbaya ni nyakati ambazo mwili hauna nguvu. Aidha umezeeka au mwili ni dhaifu. Kuna magonjwa yanatembea tu, yani shetani anarusha tu magonjwa kwa huyu kwa yule. Unaweza ukajikuta ulikuwa na nguvu zako, ghafla unajikuta umekuwa dhaifu. Huwezi tena kumtumikia Mungu. Huwezi. Labda mtu akufuate hapo nyumbani wakati anakupa pole, unamwambia ndugu, unatakiwa umwamini Yesu. Yesu ni Bwana. Mkubali Yesu hapo ndani, kwa sababu udhaifu, hauwezi kwenda kokote. Umechoka, tumaini ni kidogo, na hizi ndizo nyakati zilizo mbaya. Ndizo nyakati zilizo mbaya. Ni nyakati ambazo mahali pengine zimejaa mateso, zimejaa huzuni, zimejaa vilio. Lakini leo una amani, una furaha, Una nguvu. Leo ndio wakati ambapo kuna mwanga, ndio wakati ambapo ni mchana kwangu, ni mchana kwako, unaweza ukamtumikia Mungu. Siku zilizo nzuri, siku zilizo mbaya. Biblia inasema, hebu tusome. Mhubiri 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Mhubiri 12
Mstari wa kwanza na wa pili.
12 mstari wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Mstari wa pili, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua.
Kuna siku zilizo mbaya, ni zile siku ambazo hatutakuwa na furaha. Biblia inasema kabla jua na mwezi na nyota kutiwa giza. Kuna wakati hapo nyuma nyuma hapo walikuwa wanatabiri siku tatu za giza. Walitabiri tabiri. Miaka ilikuwa mwaka 19 au 20, kitu kama hicho.
Kupatwa kwa mwezi.
Walikuwa wanatabiri, sijui kulikuwa na kitu gani kitatokea, lakini wakawa wamesema kuna siku tatu za giza. Sasa tukaanza kufikiri siku tatu gizani tutafanya nini? Lakini hapa tunaambiwa kabla jua na mwezi na nyota kutiwa giza. Ina maana hicho kipindi kipo na kuna siku kitakuja. Na kitakapofikia jambo la namna hiyo, ujue ya kwamba uwezekano wa kufanya kazi ya Mungu utakuwa hatuna. Kwa nini tunahimizwa kuvuna leo? Kwa nini tunahimizwa kuvuna leo? Warumi 13 mstari wa 11 mpaka 14. Warumi 13 mstari wa 11 mpaka wa 14.
Warumi 13:11 mpaka 14. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Mstari wa 12, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Mstari wa 13, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Biblia inasema naam, tukijua wakati, tukijua wakati. Mchana ni muda ambao tumepewa wakati. Biblia inaposema maadam ni mchana usiku waja, maana yake maadam tuna wakati. Tukijua wakati kwamba wakati saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kulipo tulipoanza kuamini. Unajua tulipoanza kuamini ilikuwa zamani kidogo, ilikuwa mbali. Lakini vile tunavyoenda na tunapoangalia dunia inakoenda, tunaona ya kwamba mchana unakwisha, usiku unakaribia. Mchana unakwisha, usiku unakaribia.
Nakaribia
Na ndio maana Biblia inasema kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kulipo tulipoanza kuamini. Biblia inasema usiku umeendelea sana, mchana unakaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Unajua kuna watu ambao wanajua tu kwamba huku duniani wao wataishi tu, wataishi tu, wataishi milele. Yaani kungelikuwa hamna kitu kinaitwa kufa, watu wangefikiri ya kwamba wao wanaishi tu duniani milele na milele na milele. Lakini tujue kwamba tunapoishi katika dunia hii kuna kufa. Zamani walikuwa wanakufa wazee, tena waliozeeka sana. Yaani vijana kama sisi tunaangalia wale wakongwe ambao sasa yani hata nguvu za kutembea hawana. Si unajua mi bado naweza kutembea haraka haraka.
na kukimbia.
Naweza kutembea taratibu, inategemea ninaenda wapi. Kwa hiyo kama nina haraka nina uwezo wa kutembea haraka.
Lakini kuna umri unafika hata haraka hamna, unaenda hatua moja baada ya nyingine. Sasa kabla haujafika wakati huo ambao tunauita ni usiku sasa umekaribia, ni vema tukasimama tuone tumefanya nini, tumefanya nini kwa ajili ya Kristo, tumefanya nini, tuna nini cha kumuonyesha Mungu ya kwamba Mungu, tangu uliponiokoa mwaka 1978, hii ndio kazi niliyofanya, haya ndio matunda ambayo nimekuletea. Tuna nini cha kumuonyesha Mungu? Kama unapogeuka nyuma ukaangalia maisha yako ya wokovu, hakuna kitu unachoweza kumwambia Mungu, haya ndiyo matunda ya wokovu, bado hujachelewa. Bado hujachelewa. Anza sasa, anza sasa. Andika katika dayari yako tarehe ya leo. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 6.
Leo tarehe 6 mwezi wa 6 2022. Mungu, ninataka kukuletea mavuno ghalani mwako. Ninataka angalau kila mwezi niwalete watu wawili kwa ajili ya Kristo. Anza kuwekeza katika maombi. Mwambie Mungu, ninataka niwashuhudie watu wawili. Na asubuhi ukiamka ukianza kuomba, mwambie Mungu, ninahitaji watu wawili tu leo. Mungu, ninakusihi, ninakuomba. Mwezi huu ninataka watu 5, ninataka watu 10. Mungu nisaidie, niwezeshe, weka neno lako kinywani mwangu, weka neno lenye nguvu, lenye uweza, ili kila nitakayemshuhudia alikubali neno lako, nimuongoze sala ya toba na awe mwanafunzi wangu, niendelee kumfundisha mpaka aukulie Kristo, aukulie wokovu. Nina maana hii ya kwamba unaweza ukamshuhudia mtu ukamwacha na akarudi dhambini. Bado huna kitu cha kumuonyesha Mungu ya kwamba ulishuhudia. Ulipomshuhudia huyu mtu akatubu, ulifanya nini? Katika Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20, tumeagizwa si kuwashuhudia tu, sio kuwatubisha tu, tumeagizwa kuwafanya wanafunzi. Na Yesu anasema na kuwafundisha yale yote niliyowaagiza. Kwa mpendwa msikilizaji, kumtubisha mtu haitoshi. Ni lazima umfuatilie yule mtu, mwende sambamba, umuombee, umfundishe mpaka na yeye aweze kusimama kwa miguu yake, na yeye aweze kuwaleta wengine kwa Kristo. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi, si kwa ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, na si kwa ugomvi na wivu. Ili kumletea Mungu mavuno, inatupasa sisi wenyewe tuwe na discipline, tuwe na adabu, tuwe na nidhamu. Matendo yana nguvu kuliko maneno. Matendo yana nguvu kuliko maneno. Mungu anataka kututumia. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Nuru ni kuenenda kwa adabu. Ili tuwe nuru, ni lazima tuhusike, tuende kwa adabu. Tuachane na maisha ya ulafi na ulevi, ufisadi, uasherati, ugomvi na wivu. Kuna watu wanaishi maisha ya chuki. Kuna watu wanaishi maisha ya wivu. Kuna watu wanaishi maisha yaliyojaa uongo. Kuna watu wanaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Hakuna jinsi tunaweza kuwaleta watu kwa Kristo kama sisi wenyewe hatuna nidhamu ya maisha. Tukiweza kuishi maisha matakatifu, tukamvaa Bwana Yesu Kristo na kutembea katika yeye, tunaweza kumzalia Mungu matunda, tunaweza kuzileta nafsi kwa Kristo, na tunaweza kuwa na kitu cha kumwonyesha Mungu. Mpendwa msikilizaji, Tunaishi nyakati zilizo ngumu. Tunaishi nyakati za hatari. Tunapoiangalia Biblia inatuonyesha tunaishi nyakati gani. Tukiangalia Biblia inaonyesha tunaishi nyakati gani. Na tunapoziangalia hizi nyakati tunajua wazi ya kwamba hatuna muda, hatuna muda, hatuna muda, hatuna muda. Tunapaswa tufanye kazi kwa ajili ya ufalme. Tunapaswa tufanye kazi kwa ajili ya ufalme. Tukiangalia katika Mathayo sura ya 24, tukiangalia sura nzima ya 24 inaonyesha wazi tunaishi nyakati gani. Lakini tukiangalia Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 9 inaonyesha tunaishi nyakati gani. Lakini tukiangalia Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 46 inaonyesha wazi tunaishi nyakati gani. Naomba tusome huu mstari mmoja, alafu mistari mingine utasoma kwa wakati wako. Tutasoma hii Mathayo 24 mstari mmoja tu wa 14.
Mstari wa 14.
Usisome kwanza. Alafu Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 9 utasoma nyumbani. Alafu utasoma mwenyewe Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka wa 46. Ninachotaka ni kukuonyesha ni ya kwamba hatuna muda. Hatuna muda. Hatuna muda. Kwa hiyo kile unachokifanya kwa ajili ya ufalme, jitahidi ukifanye kwa bidii, ukijua ya kwamba sina muda, sina muda, kabla hazijaja zile siku zilizo mbaya. Haya, Mathayo 24 mstari wa 14 pale.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Habari njema ya ufalme itahubiriwa katika dunia yote. Hivi habari njema ya ufalme imehubiriwa kila mahali?
Sidhani.
Mimi ninazunguka katika vijiji sasa. Ninazunguka katika vijiji. Mwisho wa mwezi huu uliopita mpaka tarehe 1 tulikuwa na mkutano. Tulianza 26 mpaka 29 ya. Tulikuwa na mkutano. Niliona watu wengi bado hawajajua habari ya Mungu. Hawajaisikia Injili. Unajua kuna tofauti ya kusikia na kufundishwa.
Na kufundishwa.
Ninakumbuka nilipokuwa darasa la 6 na 7 nilikuwa mkoa wa Iringa. Nilikuwa ninasoma shule moja inaitwa Mwembe Togwa. Mwembe Togwa kwa watu ambao wameishi Iringa, Mwembe Togwa ni kakilima hivi. Kwa hiyo ukitoka shuleni ukifika barabarani, kanisa la Pentecost Holiness liko juu ya kilima. Kulikuwa na wamama wazee, lazima alikuwa mama mchungaji, mke wa mchungaji mzee Mboya, na wamama wengine walikuwa na traksi. Wanatugea wanasema karibuni kanisani, karibuni kanisani. Sasa mimi nilikuwa nawaza wakati hata akili yangu ilikuwa ya kitoto, alafu sikuwa na ufahamu sana wa mambo ya wokovu. Kwa nini watukaribishe kanisani kwao? Kwani kanisani kwao kuna nini? Mimi nilikuwa na kanisa langu, nilikuwa nasali pale Iringa mjini, ilikuwa kanisa liko hapo sokoni kabisa hapo mjini kati. Sasa hilo jambo nilikuwa najiuliza, alafu vile vikaratasi nafikiri hata kusoma nilikuwa sikuweza kusoma. Unajua kuna watu wamefungwa, hata ukimpa taxi anaona kama ni upuuzi mtu. Ukimwambia karibu kanisani anaona kwa nini unikaribishe kanisani? Sasa mpaka nilipomaliza la 7 nikarudi nikaanza sekondari form 1, form 2, form 3, ndio nakutana na watu ambao wananiambia habari za wokovu kwa usahihi. Nilipomwamini Yesu nikaokoka, ufahamu wangu ukafunguliwa, ndipo niliporudi kuanza kutafakari, hiki ndio kile wale wamama walikuwa wanasema karibuni kanisani, karibuni kanisani, walikuwa wananipa na tracts. Inawezekana hizo karatasi ndio zilikuwa zinaeleza maneno haya.
Unajua nilimwambia nini Mungu? Nilimwambia Mungu, ninataka unipe nafasi ya kurudi Iringa, niingie katika lile kanisa ambalo nilikuwa ninakaribishwa, niwashuhudia kwamba miaka ile mlinikaribisha kanisani, leo Yesu ameniokoa. Ameniokoa. Ilikuwa si kitu rahisi. Ilikuwa mwaka 73, 74 hapo nilipokuwa nimekaribishwa kanisani. Nilikuja kuokoka mwaka 78, inawezekana ni miaka 5 baadaye. Lakini nilitamani. Na kweli nilipomaliza form 4 nilipangiwa Mkwawa, nikarudi Iringa, nilienda kuabudu pale na hakika nikatimiza ile kiu ya moyo wangu. Ninachotaka kusema ni hiki. Injili ya kumfungua mtu aweze kuja mzima mzima kwa Kristo ina gharama. Sio hii maneno papa papa unamtubisha mtu barabarani unamwacha hapo. Yaani hapo ni sawa na hujafanya kazi. Sema tu unajua mbegu ikipandwa, ile mbegu lazima itaota tu.
Itaota.
Ndio maana tunaambiwa mkulima hahesabu nini?
Hasara.
Yaani anapolima hahesabu kwamba amelima majembe mangapi. Yeye anaenda mbele tu, anaenda mbele tu. Kwamba tumeagizwa tuhubiri Injili, lakini pale ambapo tuna uwezo wa kuwafundisha watu na kuhakikisha ya kwamba wanasimama katika njia ya Mungu, tunapaswa kufanya. Na hicho ndicho kile ambacho leo tunafanya. Ndicho kile tunachofanya leo. Ya kwamba sifundishi kuleta mavuno kwa maneno, lakini ninakifundisha kile ambacho ninakiishi. Nimeona umuhimu wa kuwafundisha watu. Leo namhubiri mtu, unamtubisha, unamleta kanisani. Bila shaka ni kijana au wa kiume au wa kike. Unamleta kanisani, anakutana na vijana. Na katika kujichanganya na vijana anagundua ya kwamba humo ndani kuna vijana wabaya kuliko yeye alipokuwa hajaokoka. Wakikaa wanapiga hadithi na mizaha yao, wanataniana, maneno ni yale yale. Anashangaa, anasema sasa hii ni nini? Kumbe huu wokovu hauna maana, hii ni dini tu kama dini nyingine. Lakini ukimfundisha mtu jinsi gani anaweza kuishi maisha matakatifu na akashinda dhambi, umempata mtu, umevua nafsi, umemleta mtu mkamilifu kwa Kristo. Biblia inasema Yesu katika Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5 mstari wa 24 25 pale.
24 25. Waefeso 5:24 25. Lakini kama vile kanisa limtivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Twende.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Haya, Ngoja nikutafutie huo mstari. Biblia inasema jinsi ambavyo Yesu alilifia sorry. Jinsi ambavyo Yesu alilifia kanisa. Jinsi ambavyo Yesu alimwaga damu yake. Mstari wa 26 na wa 27.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Yesu alikwenda pale msalabani, alimwaga damu yake ili amlete mtu mkamilifu mbele za Mungu. Anasema ile damu aliimwaga kwa kusudi ya kumleta mtu mtakatifu, asiwe na ila, asiye na waa, asiye na kunyanzi, bali awe mtu asiye na mawaa, apate kujiletea kanisa. Kanisa manake mimi niliyeokoka na wewe uliokoka, wewe ndiwe kanisa ambalo Yesu alilifia pale msalabani. Wewe ndiwe kanisa ambalo Yesu anarudi mara ya pili kukuchukua. Sasa mtu huyo anasema asiwe awe mtu mtukufu, kanisa tukufu Lisilo na ila, lisilo na kunyanzi, lisilo na waa lolote, bali mtu mkamilifu, mtu mtakatifu. Kwa Yesu alikufa ili amlete mtu mkamilifu mbele za Mungu, mtu mkamilifu mbele za Mungu. Kumshuhudia mtu ukamwacha, kumtubisha mtu ukamwacha, huna tofauti na wale wadada wanaozaa alafu wanatupa watoto. Kwa vyovyote atakufa tu, atakufa. Sasa hapo katika wale watoto wanaotupwa, labda 1% katika 10 ndiye anayeweza kusurvive, na hata hiyo ni kubwa. Sasa Mungu ametuita ili tukavue nafsi. Kuvua nafsi ni kumhamisha mtu mazima mazima kutoka kwa ibilisi. Unajua kumhamisha mtu? Kumhamisha mtu kutoka ufalme wa giza, kumuingiza katika ufalme wa nuru na kuhakikisha anatembea katika nuru. Katika Mathayo 24 hivi ulisoma, ile sura nzima ya 24 inaonyesha nyakati za mwisho zinakuweje. Biblia inasema juu ya ukengeufu. Biblia inasema juu ya maovu kuzidi na kukithiri. Biblia inasema juu ya tetesi za vita. Biblia inasema juu ya matetemeko. Biblia inasema juu ya manabii wa uongo, na mambo yote haya yamekwisha kutimia. Biblia inasema juu ya ukengeufu, juu ya kanisa kukosa upendo, juu ya kuchukiana na kusalitiana, na haya ndiyo mambo yanayoendelea katika mwili wa Kristo. Mpendwa msikilizaji, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kuna mtu anasema nitafanyaje? Warumi 13 mstari wa 11 na wa 14 tunaenda kumalizia. Tuliusoma mstari?
Warumi
No,
13
Tuliusoma.
mstari wa 4.
Mstari wa 10, Warumi 13 mstari.
No, hatujasoma.
Hatujasoma. No, haya. Warumi 9. Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 15. Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 15. Tumalize hapo.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila mwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamuitao. Kwa kuwa kila atakayelilitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Ni mizuri kama nini miguu yao wanaohubiri habari njema. Ninachotaka niseme ni hiki ya kwamba watu wako tayari kuokoka. Kila tunapopita watu wako tayari kuokoka, wanataka mtu tu wa kuwaelewesha. Unajua watu wengine wanafikiri kuokoka ni dini. Na kule tulikokuwa watu wako tayari wabaki na vifungo vyao, wanateswa na mapepo, wanateswa na vifungo, lakini sio waje kanisani wafunguliwe. Waje kanisani kwako? Hapana. Kuna watu wanafikiri kuokoka ni dini, na mimi hii ilinisumbua sana nilipohubiriwa Injili. Nilikuwa najaribu kutofautisha kati ya kuokoka na dini yangu nzuri iliyonilea tangu nikiwa mtoto, mpaka nilipoeleweshwa vizuri. Watu wako tayari kumwamini Mungu, lakini ni nani atakayeenda kuwahubiri? Lakini pia wahubiri wapo, lakini hawana jinsi ya kuwafikia wale watu. Na ndipo Biblia inasema watasikiaje pasipo mhubiri? Na mhubiri ataendaje asipopelekwa?
Kuna njia tatu ambazo unaweza kufanya na wewe ukawa umeleta nafsi kwa Kristo, ukawa umevua nafsi kwa Kristo. Muda wangu umeisha, tutaendelea kipindi kijacho, tutaanzia hapo. Unaweza ukafanyaje na wewe ukashiriki katika kuvua nafsi?